Na hii inamhusu kila mmoja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You who is a child, or we all of us are children of a certain family,
Sisi sote ni watoto kutoka familia fulani.
let me tell you rule number one that you need to do in the family.
Wacha niwaambie sheria ya kwanza mnayofaa kufanya katika familia.
In the book of Ephesians chapter 6,
Waefeso 6
it says in verse 1, children, obey your parents in the Lord, for this is right.
katika kuanzia mstari wa kwanza, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Let me tell you, if you want to bring peace as a child,
Wacha niwaeleze, ukitaka kupata amani kama mtoto
may you obey your parents.
ni lazima utii wazazi, lazima uwaheshimu wazazi.
May you honor your parents. Praise the Lord. Now,
Mseme amen ya sauti, eh?
amen, praise the Lord. You know, there was a family of a mzee who was very rich.
Kuna familia,
He was a millionaire.
kuna mzee ambaye alikuwa tajiri sana wa mamilioni mingi.
So what happened when he realized he was old?
Jambo moja likatendeka. Wakati aligundua kwamba ameanza kuzeeka zaidi,
He said to give his wealth to his children before he died.
aliamua kugawanya mali yake kwa watoto wake kabla aage dunia.
He told the children, I don't want you to fight for my wealth when I'm gone.
Aliambia watoto wake, sitaki mwanze kupigania hii mali wakati itakuwa nimeaga dunia.
So he gave each one of them a piece of land, a piece of houses or whatever.
Akawagawanyia mashamba, manyumba, kila mmoja akamgawia.
And when he finished sharing, he never left anything for himself, because he expected the children to take care of him.
Wakati alimaliza kuwagawia, hakujibakishia chochote, kwa sababu alitarajia hawa watoto watamtunza.
And the Bible said here, children, obey your parents
Na Biblia inasema hapa, na Biblia inasema watoto watiini wazazi wenu na muwatunze.
and take care of them. So when they were all given this property,
Wakati wote walipewa mali, wakaambia baba mzee, jipange, ondoka.
they chased away his father. The father became a beggar.
Baba yao akakuwa mtu wa kuombaomba.
He tried to convince the children, children, these things were mine and I gave you.
Akajaribu kuambia watoto, hii mali ilikuwa yangu na mimi niliwapea tu, niliwagawia.
The children told him, get out of this place.
Watoto wakamwambia, ondoka uende kabisa.
So the father became a beggar instantly.
Baba yao akakuwa mtu wa kuombaomba mara moja.
May you not be that kind of children.
Naomba msikuwe watoto wa aina hiyo.
If you see your parents, take care of them.
Ukiwa na wazazi wenu muwatunze.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa,
Because you need their blessings even in your old age.
kwa sababu unawahitaji hata utakapokuwa mzee.
Praise the Lord. Now, the second thing that I would like to say about the parents, about the family,
Jambo la pili ambalo nataka kuzungumzia kuhusu familia,
is that you wives take care of your husbands.
enyi wake muwatunze waume zenyu.
May God help you to take care of your husbands.
Mwenyezi Mungu awasaidie muwatunze waume zenyu.
Praise the Lord. He said in the book of Matthew chapter, Ephesians chapter 5, verse 24.
Bwana Yesu apewe sifa. Katika Waefeso 5:24, tazama jinsi Biblia inavyosema,
Look at what the Bible says here. And this is addressed to the wives.
na hii inazungumzia wake, inasema
It says, therefore, it says in chapter 5, verse 24 of Ephesians.
Waefeso 5:24,
It says that therefore, as the church is subject unto verse 24, as the church is subject unto Christ, so then let the wives be to their own husbands in everything.
lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika
Praise the Lord.
kila
Now listen to wives here.
Sikizeni wake,
May you respect your husbands.
naomba muheshimu waume zenu, kwa sababu Biblia imesema.
Because there is the Bible. I like what the Bible is giving us instruction.
Anafurahia sana jinsi Biblia inavyotupa maelekezo.
It says, therefore, as the church is subject unto Christ, as the church is subject unto Christ,
Anasema jinsi kanisa limtiivyo Kristo,
so the wives should be subject unto their husbands.
kwa hivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo.
Praise the Lord. May you respect your husbands, your wives.
Naomba wake muheshimu waume zenu.
Remember, I'm talking about building good relationship.
Naongelea kuhusu kutengeneza mahusiano mema
In the family, children, obey your parents.
katika familia. Watoto watiini wazazi,
Wives, obey your husband.
wake mtii waume zenu.
Now look at now the husbands on Ephesians chapter 5, verse 25.
Katika Waefeso 5:25, hebu sikizeni Wanaume, jinsi Biblia inavyosema,
Look at what the Bible says to the husband. We are talking about building good relationship, and it begins from home.
tunaongelea kuhusu kutengeneza mahusiano mema na inaanzia nyumbani.
It says in the book of Ephesians chapter 5 verse 25.
Katika Waefeso 5:25 Biblia inasema hivi:
It says, husband, love your wives,
waume, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitolea kwa ajili yake.
even as Christ loved the church and gave himself for it. Praise the Lord. So we husbands,
Bwana Yesu asifiwe. Sisi waume,
in order to build good relationship in our home,
katika kujenga mahusiano mema nyumbani,
please, please take care of your wife.
tafadhali watunze wake zenu.
Praise the Lord. Don't leave your wives, I don't care. Don't say I don't care about them.
Acheni kuachilia wanawake zenu na kutowashughulikia.
In order to build good relationship,
Ukitaka kujenga mahusiano mema,
it says that husband, love your wife,
inasema waume, pendeni wake zenu jinsi Kristo alivyopenda kanisa.
even as Christ also loved the church and gave himself for it. Praise the Lord. May that happen to everybody who is here today.
Naomba hayo yote yawafanyikie ninyi wote mlio hapa.
Husband, love your wife.
Wanaume ama waume, pendeni wake zenu,
Wives, submit to your own husbands.
nanyi wake watiini waume zenu, nanyi watoto waheshimu watiini wazazi wenu.
Now children, obey your parents. May that be true to everybody here today.
Naomba hayo yawe kwa kweli kwa ninyi wote.
We are talking about building good relationship.
Tunazungumzia kutengeneza mahusiano mema.
The third thing that we need to do to be able to build good relationship.